Ama yule wanipe namba mwenzenu nimegoma. Rafiki yangu pesa,
Asante studio. Huu ni msafara uliomsindikiza bwana harusi mtarajiwa, na wote mnaangalia hamjui ni yupi, labda ni yule wa mwisho. Kumbe ni mwanamke. Mungu nisaidie. Hamjui ni yupi. Sasa DJ piga muziki, bibi harusi mwenyewe ndiye atakayemfahamu na kumleta hapa mbele. Washa moto.
Baby ni chumwa hadharani, mimi nataka waumie.
Twende.
Baby ni kisi hadharani, mimi nataka waumie.
Familia Machango, shangilieni kwa vigelegele basi.
Oh, ulikuwa wapi kipindi nalizwa? Ulikuwa wapi kipindi naumizwa? Baby ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa? Mimi vile nakupenda kitoka mama anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, ya my happiness.
Twende sasa.
Wakitoka wazazi anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, ya my happiness.
Twende sasa. Akina mama vigelegele, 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 vigelegele.
Mimi kwako tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni te, nifunze kutembea
Haleluya.
te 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 te.
Asante sana, asante studio. Kwa kweli alivyosema bibi harusi wangu mtarajiwa yuko kweli kweli kabisa. Hebu shika kipaza sauti. Umeshakuja naye? Ndio huyo? Ndio. Unaweza kumtambulisha? Ndiye MC. Mtambulishe sasa. Karibu. Bwana harusi yuko vizuri. Ni wanaume wachache wanaoweza kutengeneza ndevu kama za kwake. Kutengeneza ndevu kama hizi ni gharama kama kusomesha watoto wanane Uganda. Makofi kwa bwana harusi mtarajiwa.